Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Harmonize bwana amefanya jambo maeneo ya Zanzibar kule, ukiachana na ile issue ambayo imesababisha kesi ambayo imesababisha Harmonize kuzuiwa kuendelea kufanya video shooting kule Zanzibar kutokana na kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na Wazanzibari kule wamegoma kitendo cha Harmonize kwenda kule na kufanya project hizo za kushuti video hususan kwa mwezi huu, kupiga ngoma kupiga miziki, watu wamefunga, na pia vile vile wale wadada ambao ni mavideo vixen kidogo kuwa katika mavazi ambayo kidogo sio ya stara. Ukiachana hayo yote, lakini kuna jambo jingine ambalo limetokea huko huko Zanzibar wakati Harmonize anashuti video. Bwana Harmonize ameposti picha akiwa yuko behind the scene akiwa location by the way, akiwa anashuti video. Hii ni behind the scene picture ambayo imesambaa huko mitandaoni, na hii picha bwana inamuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa amezungukwa na paka. Kwa hiyo ina maana kwamba labda katika moja kati ya scene ambazo zitaonekana katika video ambazo ameenda kushuti huko Zanzibar, atakuwa yuko na paka wengi sana. Sasa hii issue ya Harmonize kupiga picha na paka wengi kiasi hiki imekuwa ni moja kati ya topic ambazo zimezungumzwa sana mitandaoni, watu wakiwa wanajiuliza kwamba Harmonize bwana haishiwi vituko, haishiwi vioja, haishiwi vimbwanga. Kila siku anakuja na jambo jipya. Sasa hii issue ya Harmonize kupiga picha na paka wengi kiasi hiki watu wameijadili kweli kweli huko mitandaoni, na picha hizo zimesambaa, yani zimetrend kupitiliza, yani zimetrend to the maximum. Kwa mfano kuna page hapa ameposti yeye mwenyewe Harmonize ameposti tu, alafu lakini kuna page hapa amesema kwamba bwana ukitaka, ameposti hapa hiyo picha ya Harmonize akiwa na mapaka mengi, akaandika kwamba ukitaka mambo yako yawe fresh kwenye maisha hakikisha una mipaka. Yani imekuwa kama vile ni meme. Wanasema kwamba ukitaka mambo yako yawe fresh katika maisha hakikisha una mipaka, mipaka ni muhimu. Lakini kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba bwana kimeumana, Harmonize yuko na minyau. Kwa mtu akasema kwamba bwana tegemea Harmonize kutoa nyimbo na paka wengi sana alionao huko Zanzibar. Umeona eh? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa wameposti the same thing, wamesema kwamba hiyo issue ya Harmonize kupiga picha na paka wengi kiasi hicho watu wameizungumza sana huko mitandaoni. Yani imekuwa ni moja kati ya discussion kubwa huko mitandaoni. Lakini ukiachana na hilo, vile vile ni kwamba kuna habari ambazo zimezipata kuhusiana na mambo hayo ya kushoot video huko Zanzibar. Kuna mtu wa karibu kabisa wa Harmonize hapa amekuja kutoa update kuhusiana na project jinsi zinavyoendelea huko Zanzibar. Na huyu hapa bwana si mwingine bali ni Sam Chaupole, ambaye huyu ni mtu ambaye ana handle social media, social network au ni IT wa pale Konde Gang, yani ni mtu mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Harmonize. Kama ukionaga zile video ambazo Harmonize akiwa yuko gym anafanya mazoezi, Sam Chaupole ndio anayeshikaga simu na kumrekodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko na Harmonize almost muda wote. Sasa Sam Chaupole bwana ametoa habari tu kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba bwana tano ni ambazo tunashuti Zanzibar, plus zilizokuwepo ndani kuna kuwa na video 13. Kwa hiyo ina maana kwamba yani kule Zanzibar huwa anashuti video 5, lakini ndani tayari wamesha shuti video ambazo ziko ndani, yani kama akiba, yani store, ambazo ni video 8. Kwa hiyo jumla zinakuwa 13. Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka sasa hivi Harmonize ana takriban video 13 ziko tayari kabisa kuwa released anytime soon. Video 13 zimekamilika, ziko ndani. Hiyo ni kwa mujibu wa Sam Chaupole ambaye ndiye mtu ambaye ana manage ile page ya Instagram pia ya Konde Gang. Umeona eh? So hivyo huyo ndo content creator wa pale Konde Music Worldwide. Haya, pia vile vile ni kwamba Sam ameposti pia picha na kuelezea kwamba today we finished the fifth video here in Zanzibar, akiwa anamaanisha kwamba mpaka sasa hivi tayari wameshamaliza kushuti video zote 5 huko Zanzibar. Na ndio maana kama unakumbuka vizuri kulikuwa kuna mapokezi ya hali ya juu, yani mapokezi ya Harmonize kule Zanzibar bwana.
Yalikuwa ni moto kweli kweli, yani watu walimpokea, Wazanzibari walimpokea Harmonize vizuri mno, yani ilikuwa ni shangwe kweli kweli baada tu ya kumwona Harmonize ametua pale Zanzibar. So Harmonize alienda Zanzibar kwa ajili ya kushuti video tano ambazo zote zimekamilika, lakini wakati wanamalizia video moja ndipo hapo mzozo ukaibuka kati ya management, uongozi na video production ambayo ilikuwa inafanya kazi na Harmonize na wananchi wa kule Zanzibar kuhusiana na issue ya kwamba inakuwaje wanashuti video kwa wakati ule, ukizingatia kwamba Harmonize bwana alikuwa yuko na business ambazo anazirun, sorry, wakati ukizingatia Harmonize anashutije video wakati ni mwezi wa Ramadhani, lakini it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimejitokeza huko Zanzibar. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kati ya lakini kuhusiana na issue ya video ambazo zilikuwa zinashutiwa tayari wameshamaliza, na hata za Harmonize mwenyewe pia hakuna chochote kibaya ambacho kilitokea, ni kwamba tu kila kitu kilienda sawa. Sasa ngoja tucheke hapa maoni kuhusiana na hii issue kwanza ya picha ambazo zimesambaa kwa mitandaoni zikimuonyesha Harmonize akiwa amezungukwa na paka wengi sana. Nataka tusome hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba 5 videos done. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana familia. Kuna mtu amesema hao paka umewatoa wapi, mbona wengi hivyo? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba Harmonize sasa hivi siku sio nyingi ataanza kujiita Hamo mipaka. Kuna mtu amesema kwamba even the cats know what's up. Huyu ni Ben Paul amekuja ku comment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba basi ukitoa hit song watu watasema hayo mapaka ndio yamekutungia nyimbo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana nyie jiandaeni tu na vitu vizuri vinakuja. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana umetisha sana kuwakusanya hao mapaka hapo sio swala dogo. Ya, kuna mtu hapa ame acknowledge hiyo issue ya kwamba mpaka Harmonize amepiga picha na paka wengi vile, ujue kwamba haikuwa poa, yani haikuwa rahisi kukusanya paka wote hao wakamzunguka kiasi kile. Kwa mtu hapa ameandika kwamba hamo mapaka Harmonize tulitakiwa tuone matembo wamekuzunguka hapo, ghafla tunashangaa kukuona umezungukwa na paka. Kwa mtu mwingine anasema bwana kula chuma hicho. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kwa nini uchukue mipaka mingi kiasi hicho? Kwa mtu mwingine anasema bwana dai bwana kumbe familia ndo hiyo ya mapaka. Kwa mtu mwingine anasema bwana kujia. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana naona paka kila kona. Kuna mambo mengine lazima yawe na mipaka. Umeona bwana. So hivyo ndivyo watu walivyokuwa wanaweka maoni yao katika comment section, lakini ndo hivyo bwana, it is what it is. Baada ya changamoto na misukosuko yote ambayo imemkuta Harmonize huko Zanzibar, video tayari zimeshakamilika. Nadhani anytime soon ngoma zitaanza kuachiwa, na hii bwana ni kutokana na ile issue ambayo tulishaizungumzia kwamba wasanii hawa wote sasa hivi wanafanya kazi low key. Diamond ana rekodi low key, yani kisirisiri, huku pia Harmonize amesha rekodi na amesha shoot na video kishazikamilisha. Wanasubiri tu mwezi wa Ramadhani uishe waendelee na kuachia mingoma. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.